Wakulima wengi wanaona mbegu kununua labda ni gharama, lakini ile anayoitumia ambayo sijui tuseme za kienyeji, lakini zingine si mbegu nzuri, kwa sababu imekaa miaka mingi inarudia inarudia ile ile, kwa hiyo imeshachoka kuzalisha. Hiyo pia ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine ni matumizi ya pembejeo hizi kama mbolea. Hapa mmesikia huyu msambazaji anasema watu hawaji mawakala kwa sababu matumizi ya mbolea ni madogo. Ni kweli, na mimi nakubaliana naye. Wananchi wa Dodoma hawataki kutumia mbolea. Nimeshaenda kwenye mikutano mingi tukihamasisha, na wako waliowahi kusema kwenye mkutano wa hadhara wakasema, mkuu wa mkoa unataka tutumie mbolea ardhi yetu iharibike? Bado mawazo yao yako kwenye hofu, ile hofu ya kuogopa kujaribu mambo mapya, hofu ya mazoea. Kwa wananchi wengi bado kwenye ile hofu ya mazoea, bila kujali athari kiasi gani anaipata kutokana na hofu alionayo. Lakini pia changamoto nyingine, wakulima wengi hawatumii utaalamu. Nilikokuwa natembelea shamba pale, nilikuwa naambiwa umbali wa muhindi kwa muhindi kwa mistari, lakini umbali wa mbegu kwa mbegu kwa mstari mmoja. Sasa wengi hawafuati huo utaratibu, wanafanya anavyoona yeye nafaa. Kwenye mtama tu wako wengi wanaomwaga mbegu badala ya kuweka kwa mstari. Sasa hiyo ni kutotumia utaalamu ambao mwisho wa siku unaenda kuathiri kwa nini matokeo yote tunayoyapata. Lakini bado wakulima wengi pia wanategemea kilimo cha mvua ambacho pia hakina uhakika. Nimemsikia hapa shehe alivyokuwa anasema mvua yetu mwaka huu tunaiona kama inalegalega, haiendi vizuri, japokuwa Mwenyezi Mungu ni wa ajabu, huenda akileta mara moja kila wiki mazao yanaweza kufika, lakini tunamwomba isikaushe mazao, hata ikichelewa ije kila wiki mara moja. Lakini unaona kuwa yani tunaomba Mungu tu, hatuna hakika hivi kesho ipo au haipo. Hicho ni kilimo cha kizamani bado. Kilimo cha kisasa ni kilimo cha umwagiliaji ambako unakuwa na hakika na maji ambayo unataka yafike kwenye mmea wako na kwenye shamba lako. Changamoto kubwa sana hapa ni hofu ya mabadiliko kwa wananchi kuanza kutumia haya yote ambayo nimeyasema. Nilimsikia siku moja mwananchi akiwa kwenye TV wa Dodoma, sijui TV gani, nafikiri TBC, nikacheka sana siku hiyo, japo ilikuwa ni kicheko cha masikitiko. Yule mwananchi alikuwa wanatembea kwa wananchi wanawauliza. Sasa maana bwana shamba anasema tuliwaambia wananchi hawa mwaka huu mvua ni chache, kwa hiyo wasilime mahindi kwa sababu hayatafika, mvua itakatika kabla mahindi hayajakomaa, kwa sababu mahindi yanajulikana yanakuwa kwa muda gani. Sasa wale wananchi wamelima mahindi. Kwa hiyo mwandishi akawa anauliza, sasa nyie afisa kilimo mlimsikia aliposema kuwa mvua ni chache msilime mahindi? Akasema eh, tulimsikia. Sasa kwa nini mmelima mahindi? Akasema mkuu, wananchi walimjibu, kwani yeye Mungu hadi aamue kuwa mvua hamna? Kwa hiyo mwananchi alikuwa anajibu, na kweli anaona huyu sio Mungu, hawezi kutabiri mvua ipo au haipo. Kwa sababu sasa huyu mwananchi hajajua kama kuna utaalamu, kuna teknolojia, kuna vipimo ambavyo wenzake wanaweza wakapredict kuwa mvua itanyesha kiasi gani na nini. Hayo ni mambo halisi ambayo yapo katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa miaka 2 sasa tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya faida za kutumia pembejeo, faida za kupanda kwa utaalamu. Lakini Mheshimiwa Rais alipowasaidia wagani kupata vifaa na vitendea kazi na kufufua ari yao sasa ya kufanya kazi, wote walipewa mafunzo na walielekezwa kwenda kushinda sasa huko kwenye mashamba kwa wakulima ili kuendelea kutoa elimu kama ya uelimishaji ili wananchi wa Dodoma waendelee kutumia fursa kubwa ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya kuimarisha kilimo na mwisho wa siku kuimarisha uchumi wao.